Nikushukuru sana kwa kuendelea kuichagua Clouds Habari, na sasa nikukaribishe katika habari kimataifa. Watu 10 wamepoteza maisha kufuatia ghasia za siku 2 zilizoibuka katika mji wa Kananga nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na waokoaji wanaofanya kazi katika eneo linalodhibitiwa na waasi wa Aleppo wamesema kuwa mashambulizi ya ndege katika eneo hilo yamepamba moto. Taarifa zaidi na Doto Bahemu.
Watu 10 wamepoteza maisha kufuatia ghasia za siku 2 zilizoibuka katika mji wa Kananga nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vikosi vya usalama vya mji huo vimekuwa vikikabiliana na wapiganaji wanaotaka kulipiza kisasi mauaji ya kiongozi wao aliyeuawa na jeshi mwezi Agasti. Ripoti zinaarifu kuwa wapiganaji wanaomtii kiongozi wa kikabila aliyeuawa Kamwina Nsapu waliingia katika mji wa Kananga Alhamisi asubuhi. Kwa upande wake, msemaji wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Lambert Mende amesema kwa sasa hali imedhibitiwa. Kwa mujibu wa ripoti ya Umoja Mataifa, maandamano dhidi ya Rais Joseph Kabila katika mji mkuu Kinshasa mapema wiki hii yamesababisha vifo vya watu 50. Na waokoaji wanaofanya kazi katika eneo lililodhibitiwa na waasi la Aleppo wamesema kuwa mashambulizi ya ndege katika eneo hilo yamepamba moto. Wafanyakazi watano wa kutoa misaada wamejeruhiwa huku ndege za jeshi za serikali zikiendelea kushambulia mji wa Aleppo. Shirika la Umoja Mataifa la kuwashughulikia watoto UNICEF limesema kuwa pampu ya kutoa maji ya Aleppo inahudumia zaidi ya watu milioni 1 mji huo imeharibiwa. Shirika hilo limesema mapigano hayo yamezuia juhudi zozote za kuifanyia marekebisho pampu hiyo.